Naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, katika lile sakata ambalo linamhusu huyu bwana Paul Makonda. Sakata linamhusu bwana Paul Makonda siku ya leo ndilo tunaanza nalo kabisa hapa katika kukufungulia hizi habari zetu kwamba Kubenea awasilisha upya maombi ya kumshtaki Makonda. Huyo ni Kubenea kutoka kule jijini Dar es Salaam. Kubenea awasilisha upya maombi ya kumshtaki bwana Paul Makonda. Okay, mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni imeridhia ombi la mawakili wa mwandishi wa habari Saidi Kubenea la kumwondoa mahakamani hapo maombi ya kuwashtaki ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Tanzania DPP, ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni jijini Dar es Salaam, Aaron Lyamuya, kiongozi wa jopo la mawakili wa Saidi Kubenea, Hekima Mwasipo Emedia kuwa wamefikia hatua hiyo kutokana na kasoro mbalimbali hasa za kiuandishi, mfano kukosewa kwa jina la mshtakiwa watatu katika maombi hayo. Pia nia yao ya kutaka kuongeza mashtaka ambayo awali hayakuwepo kwenye maombi. Kasoro nyingine iliyojitokeza ni baada ya kuibuliwa na wakili wa serikali Daisy Makakala ni majina ya mwasilishaji maombi na aliyeapa kuwa tofauti na baadaye kukabiliana na maombi ya mawakili wa upande wa Kubenea. Hivyo ofisi ya mwendesha mashtaka na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai zimeingiwa kwenye maombi hayo kwa madai kushindwa kuchukua hatua dhidi ya mshtakiwa watatu Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo. Maombi hayo yalilenga kumshtaki Makonda kwa kuvamia kituo cha redio cha Clouds mwaka 2017 na matumizi mabaya ya madaraka akiwa mtumishi wa umma. Tayari mawakili wa Kubenea wamewasilisha maombi mengine mahakamani ambayo yamefanyiwa marekebisho na kinachosubiriwa sasa ni mahakama kupanga tarehe ya kusikilizwa kesi hiyo pamoja na kuweka wazi namba ya kesi na aina ya mashtaka yanayowakabili. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni imeridhia ombi la mawakili wa mwandishi wa habari Saidi Kubenea la kuondoa mahakamani hapo maombi ya kuwashtaki ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Tanzania DPP, ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DC na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Hivyo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni Dar es Salaam Aaron Lyamuya, kiongozi wa jopo la mawakili wa Saidi Kubenea, hakimu Mwasipo amedai kuwa wamefikia hatua hiyo kutokana na kasoro mbalimbali hasa za kiuandishi, mfano kukosewa kwa jina la mshtakiwa watatu katika maombi hayo. Pia ni nia yao ya kutaka kuongeza mashtaka ambayo awali hayakuwepo kwenye maombi. La ukame unaoangamiza mifugo na wanyamapori wa Afrika Mashariki. Takribani watu milioni 26 wanatatizika kupata chakula kufuatia mfululizo wa misimu duni ya mvua katika eneo la pembe wa Afrika. Hali hiyo ya ukame Kaskazini mwa Afrika na kaskazini mwa Kenya, Somalia na kusini mwa Ethiopia inatabiriwa kuendelea hadi katikati ya mwaka ujao, kuweka mifugo katika hatari. Hiyo ni hali ambayo kwa kweli imeweza kudhibitika na inatakiwa watu waweze kuchukua tahadhari. Hivyo mizoga ya ng'ombe, mbuzi na twiga imetapakaa kando ya barabara kusini mwa mji wa Wajir uliopo kaskazini mashariki kwa Kenya. Eneo hilo limeathiriwa zaidi na ukame. Maafisa wanasema hadi 70% ya ng'ombe na 60% ya mbuzi wamekufa kutokana na ukosefu wa malisho, maji na magonjwa ya mifugo. Wataalamu wanasema ukame na mafuriko yanatokea mara kwa mara na kuashiria kuwa mabadiliko ya hali ya hewa tayari yanaweza kuathiri eneo hilo. Idadi ya mifugo na wanyama wanaokufa huenda ikaongezeka, kwani utabiri unaonyesha hali kama hiyo inaweza kutokea wakati wa msimu wa mvua ndefu kati ya Machi na Mei mwaka ujao. Ni katika taarifa hiyo kutoka kule Afrika Mashariki, ukame unaoangamiza mifugo na wanyamapori wa Afrika Mashariki. Na Lamine Diack aliyekuwa mkuu wa shirikisho la riadha afariki dunia nchini Senegal. Aliyekuwa mkuu wa shirikisho la riadha duniani Lamine Diack amefariki akiwa nyumbani kwake Senegal akiwa na umri wa miaka 88. Diack ambaye alipatikana na hatia ya rushwa mwaka jana alikuwa rais wa riadha duniani zamani, shirikisho la kimataifa la mashirikisho ya riadha IAAF kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2015. Mnamo Septemba mwaka 2020 alipatikana na hatia ya ufisadi na utakatishaji fedha unaohusishwa na kashfa ya utumiaji wa dawa zisizorahimishwa miongoni mwa wanamichezo wa Urusi. Mahakama ya Ufaransa ilimhukumu kifungo cha miaka 4 jela, lakini hakuwahi kufungwa jela na kuruhusiwa kurejea Senegal, ambako walibaki chini ya kifungo cha nyumbani na baadaye kuachiliwa kwa dhamana. Ameaga dunia nyumbani kwa kifo cha kawaida, mtoto wake Papa Massata Diack alisema. Mazishi yake yanatarajiwa kufanywa baadaye Ijumaa. Wakati mawakili wa Diack walikuwa wamesema awali alikuwa katika hali mbaya kiafya na angekufa ikiwa atafungwa jela. Licha ya kutiwa hatiani, bado alipata uungwaji kuungwa mkono nchini Senegal na Sheikh Miliki wa klabu ya soka ya Senegal ya Jaraaf akiipa euro milioni 5 mapema mwaka huu, ambapo alimruhusu Diack kurejea nyumbani. Akiwa mtu mzuri, kiongozi wa kipekee, tulitaka arudi nyumbani ili tuchukua mwezi mmoja kukusanya hizo euro 5,000. Seck, mfanyabiashara na kipa wa zamani wa kimataifa wa Senegal, alisema baada ya kifo cha Diack ilikuwa muhimu sana. Hatukuwahi kufikiria kuwa angeweza kumaliza maisha yake mahala pengine. Napo tuelekee kule nchini Msumbiji. Wanne washtakiwa kwa kumchoma moto mzee hadi kufa nchini Msumbiji. Watu wanne wameshikiliwa kwa kumchinja na kumchoma moto hadi kufa mzee mmoja nchini Msumbiji ambaye alituhumiwa kuwa mchawi. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 73 aliuawa huko Zavarai kusini mwa mkoa wa Inhambane. Tukio hilo lilitokea baada ya mganga wa jadi kumshutumu Mwanaume huyo kwa kuhusika na mauaji ya vijana wawili. Mmoja wa wakuu wa chama cha madaktari wa jadi wa Msumbiji katika wilaya ya Zaval pia amefunguliwa mashtaka kwa kosa la kuweka wazee hatarini. Iliripotiwa kuwa wananchi walimpiga mzee huyo baada ya mganga huyo wa jadi kumhusisha na kashfa za uchawi. Na wabunge wanawake wanakabiliwa na unyanyasaji wa kingono bungeni, hiyo imeripotiwa. Asilimia 40 ya wabunge barani Afrika wameshuhudia unyanyasaji wa kingono kazini, asilimia 23 wameshambuliwa, kulingana na ripoti iliyoandaliwa na mashirika mawili ya kimataifa. Ripoti hiyo inasema kwamba mabunge mengi hayana mipango ya kuwawezesha wanawake kuzungumza kwa usalama, na kwamba unyanyasaji mwingi wa kingono na ghasia dhidi ya zilizofichuliwa zilidaiwa kufanyika katika majengo ya bunge, imesema. Wabunge wanaume ndio wa kushukiwa wakuu dhidi ya wabunge wanawake, imesema ripoti hiyo, hususan wale kutoka vyama vya pinzani. Wanawake wabunge walio na ulemavu pamoja na wale walio chini ya umri wa miaka 40 ambao hawajatolewa au kutoka makundi ya walio wachache wamedaiwa kukabiliwa na ghasia za viwango vya juu. Idadi hiyo ilikuwa sawa na wafanyakazi wa viwango vya chini, ilisema ripoti iliyoandaliwa na Inter-Parliamentary Union IPU pamoja na Alishkan Parliamentary Union APU, huku asilimia 18 wakisema kwamba walipokea maombi ya unyanyasaji wa kingono kutoka kwa wabunge wenzao. Ripoti hiyo inatokana na utafiti uliofanyiwa wanawake 224 wanaofanya kazi katika mataifa 50. Sera mpya za kukabiliana na unyanyasaji huo zimekuwa zikishinikizwa na mashirika hayo mawili. Na katika habari kuu siku hii ya leo mezani, yayo ndio yaliyoweza kutufikia hapa mezani. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata zile habari za pande zote za dunia hapa hapa Ngosha TV. Kila baada ya masaa mawili sisi tunakurushia habari za ulimwengu katika habari kuu za dunia. Na bila kusahau asubuhi na mapema mubashara naweza kukuletea kile kipindi cha Damka na Magazeti saa 11 kamili alfajiri mubashara kabisa. Naweza kukusomea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi utaweza kupata vile vichwa vya habari na yale yaliyoweza kuhit kabisa ambayo yameweza kuwa yamepewa kipaumbele, yamebeba magazeti. Basi kurasa zote za mbele na za nyuma, kurasa za nyuma inakuwa za michezo na burudani, mbele zinakuwa ni zile habari kabisa ambazo wamekuandalia hawa waandishi wako. Basi nakutakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.